Gilly Bonny Online TV.
Karibu mtazamaji wa Gilly Bonny TV upate nafasi ya kutizama michango na maoni ya wabunge mbalimbali waliosimama kuchangia bungeni mapema hii leo. Ni katika bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha tatu ambalo limeendelea bungeni mjini Dodoma chini ya spika wa bunge Dkt. Tulia Ackson. Pamoja na mambo mengine, wabunge wengi wamejikita kujadili na kuchambua masuala mbalimbali yaliyojitokeza kwenye hotuba ya waziri mkuu aliyoitoa bungeni mapema hiyo jana. Na swala la mapenzi ya jinsia moja limeonekana kujadiliwa karibu na wabunge wote waliosimama kutoa michango yao mbele ya bunge. Haya ni miongoni mwa maoni ama michango ya bunge kama ambavyo wamesimama kuchangia bungeni mjini Dodoma hii leo.
Sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri iliyosheheni kila mahali na ufafanuzi wenye viwango. Mheshimiwa Spika, mimi nitajielekeza kwenye mambo mawili makubwa. Mheshimiwa Spika, wakati na kwenye bunge hili nilisema kwamba wilaya ya Liwale ilikuwa kisiwani. Wakati ule wilaya ya Liwale ilikuwa kisiwani, ilikuwa haifikiki kwa barabara wala ilikuwa haifikiki kwa mawasiliano ya simu. Lakini kwa namna Chama cha Mapinduzi inavyotekeleza ilani yake, nashukuru kusema leo hii wilaya ya Liwale inafikika kwa mawasiliano ya simu kwa zaidi ya 80%. Lakini Mheshimiwa, bado wilaya ya Liwale iko kisiwani kwa upande wa barabara. Kwa uelewa wangu mimi, barabara ni kama mshipa wa damu kwenye mwili wa mwanadamu. Wilaya ya Liwale tuko kipato chetu kiko chini sana na hali ya maisha ni ngumu sana, ni ghali sana kwa sababu ya barabara. Ili mazao ya mkulima yafike kwenye masoko inahitaji barabara. Na kuna mwaka huu tumepata miradi mingi sana, miaka hii karibuni tumepata miradi mingi sana kwenye halmashauri. Lakini wilaya ya Liwale utekelezaji wake unakuwa mgumu kwa sababu gharama ya usafirishaji wa malighafi kupeleka site ni ghali, ni kubwa sana kutokana na ubovu wa barabara. Nimezungumza mara nyingi kuhusiana na barabara ya Nachingwea Liwale mpaka Masasi. Barabara hii upembuzi yakinifu umeisha mwaka 2014. Leo tukiambiwa kwamba serikali inatafuta fedha za ujenzi wa barabara hii, akili yangu ya kawaida inakataa, kwa sababu ziko barabara zilizofanywa upembuzi yakinifu 2015, 16, 17, 18 zimeshajengwa. Hii maana yake ni nini? Maana yake kwamba utashi wa kujenga hii barabara bado haujawepo serikalini. Hakuna, serikali bado haijaona umuhimu wa kujenga barabara hii. Naomba sana barabara hii ya Masasi Nachingwea Liwale ijengwe. Na mimi nataka niseme ukweli kwamba shida yangu sio kwenye bajeti. Nimedumu kwenye kamati ya miundombinu miaka 7. Miaka yote 7 barabara hii imekuwa ikitewa fedha lakini haijengwi. Naomba sana serikali, haya yote ambayo maendeleo tunayosema tumeletewa sisi wilaya ya Liwale, upande wa elimu, upande wa afya, upande wa kilimo, kama hatutaweza kupata barabara ya uhakika, yote kwetu yatakuwa ni kazi bure. Lakini barabara ya pili inaweza kuizungumza ni barabara ya Nangurukuru Liwale. Barabara hii ina zaidi ya kilomita 230. Upembuzi yakinifu umeisha kwenye bajeti iliyopita ya 21/22. Naiomba sana serikali waone umuhimu wa kujenga hii barabara ili na sisi tuweze kutoka kuwepo kule kisiwani. Na nikienda mbali zaidi, Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye bajeti ya jana alisema mwenyewe kabisa, alisema kwamba hii barabara kwenye bajeti ya 23, 22, 23 itajengwa, lakini mpaka leo hakuna chochote kinachoeleweka sisi kwa watu wa Liwale. Tuliambiwa hii barabara inajengwa kwenye huu mradi wa EPC Plus. Sijaelewa mpaka leo hii EPC Plus F imeishia wapi, na sisi tuna shida ya hii barabara ya Nachingwea Masasi Liwale. Lakini barabara nyingine ambayo nataka kuizungumza ambayo inataka kutoa sisi kisiwani ni barabara ya Morogoro.
Naomba sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi tuitoe Liwale kisiwani. Pointi nyingine, naomba niende sasa kwenye upande wa maliasili. Kwa upande wa maliasili huu kunako kuelewa mdogo sana wa jiografia ya nchi yetu. Mwaka 2021, bajeti ya 2021 ilitoa fedha kutoka World Bank kwa ajili ya kuendeleza utalii kusini, lakini sisi mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale, hela zile hatukupata. Nilipokuja kuuliza humu nikaambiwa eti fedha zile zimekwenda Songea, Morogoro na Mbeya, nyanda za juu kusini. Kwa hiyo sisi Liwale hatupo. Lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu naye ana karama zake. Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 akaipandisha hadhi pori la Selous, ikawa akapeleka kwa hifadhi ya Mwalimu Nyerere. 60% ya hifadhi ile iko Liwale. Sasa wale waliosema kuendeleza utalii wa kusini wakimaanisha ni Mbeya, Songea na Morogoro eti kwa sababu ya nyanda za kusini, wameumbuka kwa sababu tayari TANAPA iko Liwale na mkoa wa Lindi. Lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, hapo hapo utakuta kuna mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, mimi nisikitike sana. Kama bwawa la Mwalimu Nyerere mkaiweka Lindi tofauti na hiyo, mnaikosea sana. Kwa sababu 60% ya pori la Selous iko Liwale. Sasa unakwenda kutengeneza mradi ukasema mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere iko Pwani na Morogoro, mimi siwaelewi. Mimi naomba sana watendaji, hebu nendeni yetu, mnaposanifu hii miradi pitieni jiografia. Maji ya bwawa la Mwalimu Nyerere kwa 60% yako Liwale. Nendeni mkapitia jiografia. Mito yote tunaitegemea kuipeleka maji, mto Rwegu, yote hii inatoka Liwale. Hebu nendeni muangalie ramani hiyo. Kututenga sisi na bwawa la Mwalimu Nyerere mnatukosea sana. Jambo jingine kwa upande wa maliasili
Mheshimiwa Kuchauka, ngoja ngoja, na mimi nataka nielewe, maana sitoki Liwale. Lile bwawa la Mwalimu Nyerere pale lilipo ni Liwale? We ni mbunge wa pale?
lipo,
We ni mbunge wa pale?
ukitaka kulifahamu lile bwawa lilipo, kuchukua lile heka zote zilizo ambazo zimetajwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, nendeni mkaangalie ramani tunakopakana Liwale na Songea.
Usitutume kwenda kuangalia. Mimi nazungumza na wewe pale mahali bwawa umeeleza kwenye maelezo yako.
Ndiyo, jibu ni ndio. Jibu ni ndio.
Kwa nini nakuuliza? Kwa sababu umeanza kwa kusema mito inayopeleka maji kwenye lile bwawa inatoka Liwale. Kwa hiyo mito inayopeleka iko Liwale na bwawa pia liko Liwale.
Ndio. Jibu ni ndio. Jibu ni ndio, kwa sababu sehemu ya bwawa lile iko Liwale.
Mheshimiwa Kuchauka, uko mkoa gani?
Sehemu ya ile bwawa ipo Liwale.
Ngoja ngoja. Sehemu ipi ya bwawa? Maana tulishaenda tulimsindikiza Mheshimiwa Rais kubonyeza kile kitufe ili maji yaanze kujaa. Sehemu ipi ya lile bwawa?
Upande wa kusini na upande wa magharibi ya lile bwawa iko Liwale. Kwenye mahali ambapo tunapakana na Mahenge na tunapakana na Kilwa.
Sehemu. Mheshimiwa Kuchauka, unajua itabidi ukatafute hiyo ramani uniletee hapa mbele.
Kwa hiyo iko mkoa wa Lindi.
Kwa sababu wewe uko mkoa gani?
Asante mheshimiwa.
Wewe uko mkoa gani?
Mkoa wa Lindi.
Mkoa wa Lindi.
Ndio.
Kwa hiyo mkoa wa Lindi sasa hivi lile bwawa liko mkoa wa Lindi.
Iko sehemu mkoa wa Lindi lipo.
Usiseme sehemu,
Tumechangia mikoa mitatu Pwani, tumechangia mikoa mitatu Pwani na Lindi.
mimi nataka nikuelewe. Mheshimiwa Kuchauka, kama ukisema kuhusu maji, basi maji yanatoka kila mahali. Nataka nielewe hoja yako. Mahali bwawa lilipo pale ni Lindi.
Ndio.
Pale ni Lindi.
Ndio.
Sawa, kaa ngoja hiyo ramani kwanza, alafu utakuja kupewa nafasi. Maana naona tusije tukapata upotoshaji hapa wa ziada. Sijui kama serikali, mtu wa nishati huko hapa. Hebu tuelezee kidogo hiyo ramani, maana tunaweza kujikuta tumeenda Lindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu anatoka Lindi. Sasa kumbe bwawa liko Lindi bwana. Sisi kila siku tunasema Morogoro, tunasema Pwani. Hebu tuelezee.
Mheshimiwa Spika, nashukuru, naomba kutoa taarifa kwamba Mheshimiwa Kuchauka alinifuata na kunipa hiyo taarifa yake, lakini nikamwambia sisi kama serikali kwa uelewa wetu na mipaka na ramani tulizokuwa nazo, bwawa liko katika mkoa wa Pwani na Morogoro. Ndio uelewa tuliokuwa nao. Na nimsisitiza kama ana uelewa tofauti basi atusaidie ili na sisi tujifunze. Na alikuwa anazungumzia CSR na nikamwambia sisi kwa uelewa wetu na ufahamu wetu bwawa lipo katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro.
Aya, Mheshimiwa umemaliza? Nilichokuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri umemaliza?
Nimemaliza Mheshimiwa.
Haya, kuna Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kwa naomba kumpa taarifa mwongeaji kwamba ni kweli bwawa liko mkoa wa Rufiji, mkoa wa Pwani, lakini catchment area litakapojaa ndio asilimia hiyo nyingi iko Liwale. Kwa hiyo
Sawa. Sasa naomba tusaidie kwa sababu wewe unatupeleka vizuri. Kwa hiyo bwawa la Mwalimu Nyerere liko wapi?
Mheshimiwa
Liko mkoa gani? Maana umesema litakapojaa. Sasa litakapojaa yake litaendelea kutawanyika huko linakoelekea. Sasa hivi tukisema hivi bwawa la Mwalimu Nyerere litakalozalisha umeme kilowati 2115 liko wapi?
Mheshimiwa Spika, nadhani hapa mchanganyiko unakuja kwenye ni nini? Kwa sababu ile infrastructure ambayo imejengwa, ile miundombinu iliyojengwa iko mkoa wa Pwani, lakini litakapojaa
Aya, ngoja, lile jengo wewe mwenyewe umesema pale palipojengwa na maji yatakayojaa tumetenganisha, yani yametengana.
ndio
Kwa hiyo pale palipojengwa ni mkoa mwingine, patakapojaa ni mkoa mwingine.
pako mkoa ni mikoa sio mmoja tu, ni huo mkoa wa Pwani, Liwale mpaka kwingine.
Swali langu lililonifanya nimuulize Mheshimiwa Kuchauka sio bwawa litaenda umbali gani. Hoja yangu, bwawa la Mwalimu Nyerere liko mkoa wa Lindi au liko Pwani na Morogoro? Ndo hoja iliyoko hapa.
Mheshimiwa Spika, lile lililojengwa liko mkoa wa Pwani, lakini maji yakijaa ni mikoa minne.
Sasa ukianza maji yatakayojaa, manake hata maji yanakotoka nako basi ni bwawa, maana hayo maji yanayojaa pale yanatoka mahali. Sasa jamani, ngoja ngoja. Tusijichanganye wenyewe, tusiwachanganye wananchi. Bwawa la Mwalimu Nyerere ukianza kusema litakapojaa litaenda mbali mpaka wapi, mi nafikiri tusiende huko. Na maji yatakapojaa mengine yataelekea wapi? Mi nadhani tusiende huko, la sivyo tutachanganya mambo na tutawachanganya wananchi. Kama ziko huduma ambazo zinahitajika kupelekwa Liwale kwa yale maji yanayojaa pale, hilo ni swala lingine, lakini hatuwezi kusema bwawa sasa kijiografia liko wapi Liwale. Sasa manake Morogoro limetoka na Pwani limetoka likahamia huko Liwale. Je, maji kama hakujaa kiasi hicho cha kufika huko Liwale, tunalihamishaje hilo bwawa? Mimi nafikiri tutumie jiografia tena ile ya shule ya msingi kabisa. Bwawa Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Kuchauka, kwa ufafanuzi huu uliotolewa, kama umeelewa, liko mkoa gani, ili niruhusu uongee, la sivyo itabidi uniletee ramani inayoonyesha pale Liwale iko wapi kwenye lile bwawa. Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Spika, labda sikueleweka. Bwawa tunapozungumza sio tu pale mahali ambapo bwawa limejengwa. Tunapozungumza ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, maana kwamba kuna ile iadi ambayo yenyewe imejengwa na eneo lote lilochukuliwa. Ndio maana akasema, ndio maana mheshimiwa pale akasema kuna catchment area. Kwa hiyo ile area inaikusanya mikoa mitatu, kwamba mkoa wa Morogoro, mkoa wa Lindi na mkoa wa Pwani. Maana yangu ilikuwa ni hiyo. Tunapozungumzia bwawa kama shimo liko pale,
Nimeshakuelewa. Bwawa la Mwalimu Nyerere sasa hivi liko wapi? Wewe nijibu kijiografia tu, liko wapi sasa hivi tunapozungumza?
shimo liko Pwani, shimo liko Pwani,
Liko mkoa gani? Liko mkoa gani?
mkoa wa Pwani.
Asante sana, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, bado niko upande wa maliasili.
Kwa upande wa maliasili, kwanza nishukuru serikali kwa namna inavyopambana na wanyamapori jamii ya tembo. Na sisi wilaya ya Liwale mwaka huu tumeletewa mahindi, na namshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea mahindi ya msaada ambayo yameuzwa kwa shilingi 700 kufidia yale madhara ambayo wananchi wetu walipata, madhara yale baada ya mazao yao kuliwa na wanyama hawa tembo. Lakini naiomba serikali kwenye hatua hii tuongeze bidii ya namna gani ya kupata nafasi ya kwenda kudhibiti wale wanyama pori, kwa sababu mwaka huu tayari tumeletewa mahindi, na sisi Liwale hatuletewi mahindi kwa sababu ya hali ya hewa. Hatuna ukame wa kushindwa kulima kupata mazao chakula. Tulipatwa na njaa kwa sababu ya wanyamapori. Sasa mimi ombi langu, kama serikali itashindwa kabisa kabisa kudhibiti hao wanyamapori, basi hayo mahindi mwakani tusiletewe kwa kununua, tupewe bure. Ndio ni mbaya. Wakulima wanakaa mashambani, wanahama mashambani kwa sababu ya athari za wanyamapori jamii ya tembo. Tuliahidiwa kujenga vituo kwenye kata ya Lilombe, bado kituo kile hakijajengwa. Tuliahidiwa kujenga kituo kata ya Mkutano, kijiji cha Kikulyungu, bado hakijajengwa. Tuliahidiwa kujengwa kituo kata ya Mlembwe katika kijiji cha Ndapata, bado kituo kile hakijajengwa. Vituo hivi vikijengwa na askari wakiwa kule, hapo tutaweza kupata kidogo, wakulima wakaweza kuvuna mazao yao. Jambo jingine naomba nizungumze kuhusiana ya ndani. Wilaya ya Liwale kwa jiografia yake, kituo chetu kile kidogo cha polisi pale hakina kituo cha karibu cha kuweza kupata msaada wa kipolisi. Wizara walikuja wakatuahidi kujenga vituo viwili vya msaada ili kuisaidia Liwale kwa namna ya usalama. Tuliambiwa tutajengewa kituo cha polisi kwenye kata ya Lilombe, tukaambiwa tukajengwa kituo kingine cha polisi kwenye kata ya Kimambi lakini bado miradi hii haijakamilika. Lakini mimi niende mbali zaidi, hata kituo chenyewe cha polisi pale Liwale mjini nilishasema hapa kwamba ilikuwa ni nyumba iliyokuwa ya nyumba ya mtu binafsi, polisi wakapanga mpaka leo. Kwa hiyo kile kituo sio kituo cha polisi.
Mheshimiwa Kuchauka, kengele ya pili imegonga, sekunde 30, malizia.
Kwa hiyo ombi langu, pamoja na kwamba mimi nilitoa milioni 10 kwa ajili ya mfuko wa jimbo kujenga kituo kile, lakini bado serikali hawajatupatia fedha kujenga kituo cha polisi katika mji wetu wa wilaya ya Liwale. Naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.